Visa vya wasichana kutekwa nyara na baadaye kupatikana wameuawa vinaendelea kugonga vichwa vya habari siku za hivi majuzi.
Na sasa idara ya upelelezi imepewa changamoto kutegua kitendawili hichi.
Mtazamaji, ni kwamba jamii ya Wasomali hapa nchini sasa imejitokeza na kukashifu vikali vitendo hivyo, huku ikisema kwamba idara ya upelelezi haina budi ila kuwajibika.
Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Chini ya mwezi mmoja, takriban wasichana watano wameripotiwa kupotea na baadhi kupatikana wameuawa. Kisa cha hivi punde kilihusisha msichana ambaye alionekana katika video akidhulumiwa na kulazimishwa kuitisha pesa za ukombozi.
Mombasa tayari tumezika, tumepoteza wasichana wawili tukazika. Saa hii as we speaking Nairobi kuna cases 5 ambao imeripotiwa na iko kwa social media. Kuna biashara ambayo inaendelea ya kushika watu na kudemand pesa.
Ni hali ambayo inadaiwa kuwatia hofu na kuwakosesha amani.
Nataka security agency at least waangalie hii maneno because inatuuma sana kama sisi ni jamii. Hii maneno inatuuma sana. Watoto hawezi enda shule, university, wasichana wanaogopa, wanakuambia kuna maneno inaendelea. So serikali ijitokeze, we want justice.
Wale wasichana ambayo walitekwa nyara kutoka Eastleigh na wakapelekwa Kayole, DCI wafanye hiyo uchunguzi haraka na walete these people to book. We are giving them 24 hours only. Kando na hiyo tutafanya maandamano.
Hii leo mshukiwa mkuu wa mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 19, Najma Abdullahi, alifikishwa katika mahakama ya Mombasa.
The respondent will continue being detained at Changamwe Police Station to assist investigation until the 23rd of June this year. And lastly, the respondent shall be presented before this court on the 23rd of June for further directions.
Sasa Wakenya wanaitaka idara husika kukaza kamba na kuwakamata wale wanaohusika na utekaji nyara, huku wakazi hasa wa mjini wakitakiwa kuwa waangalifu na kuripoti shughuli zozote za kihalifu kuwezesha polisi kupambana na vitendo hivyo. Fatma Bugu, NTV.